Naitwa Orphe Yamonea Kamengele, nikiwa kiongozi wa shirika la kiraia linaloitwa Cabinet des Jeunes pour l'orientation des politiques en RDC, donc Cabinet des Jeunes Intègres pour l'orientation des politiques en RDC, kwa ufupi inaitiwa CJOP, inayosaidia wakuu viongozi katika hali ya kuchukua maamuzi kwa uongozi na kuangalia jinsi gani ya kufanya ma étude par rapport na ma question ziko politique, socio, économique na kadhalika.
Shirika lako siku ya Jumatano imetoa kikaratasi au kibarua cha kuomba wabunge wachaguliwa, wabunge wa jimbo la Kivu Kusini kuweza kuitisha magavana wa jimbo hili mkiwemo gavana Jean-Jacques Purusi pamoja na liwali makamu Jean-Jacques Elakano kwenye bunge ili kujieleza. Huenda kujieleza kwao kunahusu nini zaidi?
Asante sana. Tuliwaandikia wabunge wetu wa jimbo, députés provinciaux, barua ya kusema kwamba waangalie jinsi gani watainterpeller ba gouverneur yetu ya province ya Sud Kivu, wakiwemo gouverneur Jean-Jacques Purusi na vice gouverneur Jean-Jacques Elakano kufuatana na kazi ambazo wanazozifanya uongozi wao, na hiyo ilitokana zaidi sana na audio ambazo sisi tulizipata kutoka kwa mbunge mmoja wa jimbo anayeitwa kwa jina la Kabungulu Mateso Mezoskal, ambaye alikuwa akitumia président wa commission ya Ecofin wa Assemblée provinciale kumwambia kwamba awajulishe wakuu viongozi wa province kufuatana na prime yao ama malipo yao ya mwezi ambayo inakuwa ni siku nyingi wa député hawapokei, na ile inawafanya wao kutokuridhisha maisha yao. Na hapo katika hizo audio, député provincial yule alionyesha kwamba wa gouverneur pahali ya kufanya kazi za raia, wao wanajihusisha zaidi sana na mambo ya jouissance. Pa tunaona mambo ya kuenda na katika hali za kutaka maisha yao binafsi kuboresha na kula maisha ya raha pamoja na watu ambao wao waliita eti ni wa pit wa Mbaraga. Ile ni katika audio yake député yule, inaonyesha kwamba alikuwa anafanya malamentation, anajiplaindre contre ba gouverneur ya Sud Kivu kusema kwamba pesa za raia wao wanazipeleka katika maslahi yao binafsi, wanafanya madétournement ambazo aliziita vile na kuutiliser franga ya raia kinyume na taratibu gisi inatakiwa. Na wakati tulisikiliza zile audio za yule mbunge wetu wa jimbo, tukaona kusema kwamba ikiwa mbunge ndo ataanza kulalamika hivi ya kwamba pesa za raia zinatumikishiwa kimabavu, à plus forte raison sisi raia ambao tunahitajika kupokea kitu kwa wale ambao wanaotuongoza. Tukaona kwamba ni bora tuwaandikie wabunge wetu wasibakilie tu kulalama kusema kwamba wakuu viongozi wanawatesa, wawapa mishahara zao ama wasaidii raia kwa kuongoza vizuri. Inabidi tunawaandikia wafanye kitu, wasibakilie tu kusema, lakini waposer acte, waagir kuliko kubakilia kulalamika publiquement kwa réseaux sociaux. Inabidi wanafanya hatua kwa kuwaita wale wakuu viongozi wa jimbo ili wajieleze kinagaubaga wanatumikisha namna gani pesa za raia, huku raia wanabaki wanakuwa na matatizo makubwa sana kwa kukosa maendeleo, barabara zinaharibika, masomo haiko vizuri, mahospitali zinateswa, hawapati madawa ya kutunza wagonjwa, mambo mengi sana, lakini pesa za raia zinasemekana kwamba watu wamoja wanaenda kuzikula kiolela bila mpango wowote ule, na ndiyo maana na sisi tuliwaandikia wabunge kwa ajili ya hilo swala.
Je, kabla ya kuandika, kwa sababu inajulikana kwamba acte administratif inakuwa ikienda mbali zaidi kuliko wenda kusema kwa maneno, umechukua muda wa kuongea na Mheshimiwa Kabungulu Mateso kabla ya kuandika barua yako?
Sisi hatukuwa na muda wa kuongea na député kwa sababu ndani ya audio zake mwenyewe mbunge alisisitisha na kusema kwamba mimi ninakuwa na preuve, hiyo ni kauli yake, mimi ninakuwa na preuve tosha ambazo hakuna mtu anaweza kuzipinga. Hiyo ni kauli ambayo ilitupatia sisi moyo kusema kwamba mbunge mwenyewe alisema, na audio zile ziko tatu.
Ambazo alizisema. Alikuwa anamtumia yule Bizi, honorable Bizi ambaye anahusika na commission ya Ecofin, economie financiere ya province. Ina maana kwamba kumuona inaweza kuwa ni vizuri kwa kutaka kupata tena zingine elema zaidi sana, lakini ile ambayo alisema katika audio zake inatosha na ni thibitisho tosha kwetu sisi raia ya kusema kwamba kile ambacho wabunge mti mbichi inafanyiziwa kwetu sasa sisi mti mkavu itakuwa ni shida sana. Ndio maana tuliandika ile barua kwa kuwa nao pia tunawainterpele wa député, isikuwe tu wanaikalia kusema maovu ya wagouvernant na kisha wanashindwa kuyafuatilia. Yaani interpellation iko de part et d'autre, haiko tu kwa wagavana na kwao pia wa député tuna wa stimuler wapate kufanya action fulani kwa ajili ya ile kitendo ambacho wao waliona ni kibovu sana kwa uongozi wa Sud Kivu.
Orphe Yamonea Kamengele, unafahamu kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa hivi inakumbwa na masuala ya vita vya uvamizi wa AFC M23 ikizaminiwa na nchi ya Rwanda. Kutokana na hivyo pia jimbo la Kivu Kusini limejikuta katika hali ya kuweza kupoteza maeneo fulani fulani ambayo wanaweza kudhibiti kama vile viongozi. Je, uzani kwamba huenda kutokana na hili swala linapelekea jimbo kuweza kukosa pesa kwa namna ambavyo labda walikuwa wakizipata hapo awali, na huenda ikapelekea wabunge hao kutokuwa wakipata pesa zao kiufasaha?
Ni ukweli vita inakuwa inaharibu mambo mengi sana. Vita inaleta matatizo na watu wanaishi katika hali isiyokuwa ya kawaida kufuatana na vita. Lakini tunapenda kusema jambo fulani hapa. Kiukweli, raia wa Fizi, raia wa Baraka, raia wa Uvira, raia wa Walungu, wa Kabare na mahali pengine ambapo serikali ya Kongo inaendelea kudhibiti, wanalipa kodi, wanalipa pesa zao kwa ajili ya ujenzi wa province. Na zile eneo ama mazone zenye ziko occupées na waasi wa M23 nazo zinakuwa zinafanya zinalipa kodi kwa wale waasi. Ile sisi hatuichukulii kama vile ni ya province ya Sud Kivu. Tunayozungumzia zaidi sana ni hizi taxe na maimpôts ambazo zinatozwa katika territoire ya Fizi, katika ville ya Baraka, katika territoire ya Uvira, ville ya Uvira na katika territoire ya Mwenga na ville ya Kamituga. Ni pesa nyingi sana ambazo province inaingiza licha ya wao kudhibitiwa zingine eneo. Sasa wakati raia inalipa mataxe na maimpôts, ina maana kwamba zile pesa zinakuwa na kazi ambayo budget yake gavana iliitia kwa ajili ya kutengeneza entité ambazo zinahitajika kutengenezwa, na ile haijalishi wakati gani vita inaweza kuwa iko, lakini maendeleo yanafanyika. Nitatoa mfano kwanza. Hapa hapa karibuni tu barabara ya Uvira ambayo inatengenezwa ilikuwa inasitishwa kutengenezwa, lakini raia walilalama, société civile zilisimama na kusema kwamba wao hawataikubali barabara ikose kuendelea kutengenezwa kwa sababu eti watu wanatoa maarguments kusema kwamba tuko katika vita, na wakati pesa za kutengeneza ile barabara ziko katika caisse, katika mfuko wa serikali. Ina maana kwamba hatuwezi kusema kwamba kwa sababu ya vita ndo tusiombi haki yetu. Hapana, haki inabaki kuwa haki, kwa kuwa na sisi tunakuwa na jukumu ya kutoa pesa ya kulipa kodi kwa ajili jimbo lipate kujengwa, na katika hizi pesa kunakuwa zile ambazo zinasaidia hata vita, wapigane vita. Ina maana kwamba vita isikue chanzo ya watu kula pesa kiolela kwa kuzingishia eti tunakuwa katika vita, hatuwezi kufanya mambo ya maendeleo, na wakati raia wanatoa pesa zao ili zifanye kazi ya maendeleo.
Mbunge ni mtu ambaye ana hadhi ya juu kwa sasa katika eneo mbalimbali au nchi mbalimbali. Je, kwa upande wako huenda una encourager initiative ambayo député provincial Mezo Escal ameweza kutekeleza kwa kuweza huenda kutuma audio au labda kumtaka yule mtu ambaye alikuwa akiongea naye asukume zile audio katika makundi mbalimbali, au angeenda zaidi sana katika hali ya uongozi?
Ndiyo pale tunaweza kulaumu hatua ambayo mbunge Kabungulu Mezo Escale alifanya kwa kutoa ile maaudio kwenye mitandao, kwa sababu yeye kama vile député, kama vile mbunge anakuwa na nafasi ambapo anapasha kuzungumzia na nafasi ambapo anapasha kusema ile matatizo ambayo wao wanaiona Ambayo wanakabiliana nayo ni ndani ya Assemblée Provinciale, katika chumba chao cha ubunge. Ni hapo ndipo angeenda kutoa ile hoja yake na kusema kwamba haifai sisi ninyi muendelee kula pesa za raia kwa kuitumikisha katika njia zisizokuwa sahihi na kutuachilia sisi wabunge tupate kuhangaika na wakati mishahara zetu hamtulipi. Ingekuwa katika bunge, lakini wakati anaifanya katika mitandao ya kijamii inaonekana kwamba mambo labda aliumizwa sana na imeshakuwa zaidi, imeshakuwa mengi ambayo inawatesa, na ndio maana aliambia hata yule ambaye alikuwa anatumiana naye audio kusema kwamba uzipartage hata kwa autorité morale wao ambao walimuita Mheshimiwa Bahati Lukwebo wa AFDC. Alisema ile katika audio zake kusema kwamba mzitumie hizi audio hata autorité morale, kwa sababu najua mnakuwa na hali ya kuwatumia. Hana woga, anakuwa na preuve yote, alisema ile yote. Na angeisema vile kama vile nilivyosema, angeangalia jinsi gani wa organiser assemblée plénière kwa ajili ya kudécortiquer ile ma faiblesse yote wa gouvernant, na ile ingekuwa ni bora zaidi sana selon éthique na déontologie ya watu ambao wanahitajika kuongoza vizuri. Lakini basi ni Mungu alitaka iwe vile ili na sisi raia tujue kweli kweli kinachoendelea katika uongozi na katika pia chumba cha wabunge, na ndio maana walisema hii kwenye mitandao, na sisi tukaona kwamba kunakuwa hatari hapa. Hapa kunakuwa danger. Mti mbichi anaanza lalamika eti hakuna pesa, hawalipiwi. Kifulia sisi mti mkavu. Nitatoa mfano. Mimi ni mwalimu, ninafundisha. Tuko tunafanya hapa miezi kaza wa kaza, watu hawalipi mishahara yao. Serikali inatoa mishahara, inawapatia mashirika ambazo zinahitajika kulipa walimu, lakini zile shirika zinakuwa zinafanya kama kubakia na pesa bila kuwalipa walimu, na ile inakuwa watu wanahangaika sana. Na labda ninasema labda hawa wabunge nao wanaweza kuwa wanapitia ile ile changamoto. Serikali ya Kinshasa inatoa pesa, lakini kwenye jimbo hawapewi zile pesa, na ndiyo maana labda walilalamika kusema kwamba watupe pesa zetu, kwa kuwa wanakuwa na ile haki ya kuzipokea kila mwezi. Labda ile inaweza kuwa ni kitu ambacho kilifanya wao waiseme kwenye mitandao, lakini tunalaani nayo, haiko hali mzuri. Wakati mtu anakuwa na la kusema na kiongozi, inabidi anamwambia kwenye Assemblée Provinciale. Na ndio maana ndani ya barua yetu tulionyesha ile yote, tukasema kwamba hawapashi kuwa na lalamika tu kwenye mitandao, lakini wawe wanafanyizia kazi katika bunge lao, wawe wanafanyizia kazi katika eneo ambazo watakuwa wanakutanana na wale wakuu viongozi wa jimbo na wanajadiliana ili wapate mwafaka kwa matatizo ambayo inakumba province yetu ya Sud Kivu.
Orphe, baadhi ya wachambuzi wengi wanakuwa wakidai kwamba tangu umeanzisha harakati za kuomba mkoa mpya wa Nord Tanganyika, umekuwa zaidi sana ukichambua viongozi wa jimbo la Kivu Kusini kwa mabaya hasa zaidi, hakuna zuri ambalo unaliona kwao. Labda hili unalisemaje?
Ili jambo wakati panatendeka mambo mazuri, sisi raia tunakuwa tunafelicite na tunapiga mikono, na kama mambo mazuri hayatekelezwi, tunagusa yale mambo mabaya ambayo wanayafanya kinyume na matakwa ya raia. Kama tuko nalomba province mpya ya Nord Tanganyika, ni kwa sababu ya maovu ambayo wakuu viongozi wa jimbo hili la Sud Kivu wanafanya. Nitatoa mfano na hapa mtanisapoti kusema kwamba kweli nina haki ya kulalamika kila leo kwa ajili ya province ya Sud Kivu igabulike ili pakuwe créer ingine province ya Nord Tanganyika. Gavana Jean-Jacques Purusi na makamu wake Jean-Jacques Elakano waliitisha wakuu viongozi wa mahali Fizi, Baraka, Uvira na katika zingine territoire zote Shabunda, Mwenga na Kamitu na huko Kabare, Kalehe, Idjwi, Walungu kwenye Stade la Concorde hapo Bukavu. Ilikuwa katika mwezi wa 9 mwaka wa 2024, na hapo walitoa ahadi ya kusema kwamba watatoa pesa katika mfuko wa serikali ya jimbo kwa ajili ya kusaidia maentité hizo ambazo nimeshazisema hapo juu. Na kila entité katika faze ya kwanza wao wenyewe walisema kwamba watapata $30,000 kwa ajili ya maendeleo ya nyumbani. Na katika hizo entité kuna zile ambazo zimeshapokea pesa zao ile $30,000, lakini cha ajabu ni kwamba tarafa la Fizi na jiji la Baraka ndizo ambazo Mwile première phase zilibaki bila kupewa zile pesa za maendeleo ya nyumbani. Ile inakuwa nini? Ile inakuwa kaoneo, inakuwa kuonesha kwamba Fizi na Baraka hazifai katika uongozi wa province ya Sud Kivu. Kwa sababu gani tusilalamike? Kwa sababu gani tusionyeshe uongozi mbaya? Ile inakuwa injustice dans la distribution ya mali ya province. Na tufumbie macho ile kabisa, tukose kusema kwamba ni njia mojawapo ya wao viongozi kusema kwamba waraia wa Fizi na wa Baraka mulombe province yenu ili mjiongoze wenyewe, kwa sababu mtakapojiongoza wenyewe ile mali ambayo inatoka Fizi, mali ambayo inatoka Baraka itatengeneza kule kwenu Baraka. Na ndiyo maana na sisi tunaendelea kulalamika kila leo. Wakifanya mambo mazuri tunasapoti, na wasipofanya mazuri tunalalamika, ili wajue kwamba raia anahitaji nini. Na wao wanajua yale yote mambo ya maendeleo yanakuwa katika bajeti yao. Kwa sababu gani wasiyatekeleze? Na kama hawayatekelezi, zile pesa zinaenda wapi? Ina maana kwamba zile pesa zinaliwa, zinawekwa mifukoni. Na ndiyo maana utakutana walio wengi miongoni mwao wanaanza masafari ambazo hazifai, wanaanza tengeneza wanaanza jenga nyumba zao binafsi, wanauza maparsele nyingi kuliko kuangalia haja ya raia, kuliko kutekeleza miradi ya maendeleo kwa ajili ya ujenzi. Na ndio hapa tunasema kwamba wakati mamba zinaongoza, samaki majini uwaga hazina amani. Na province ya Sud Kivu ni kama vile inaongozwa na mamba crocodile ambazo hazijui faida ya raia, hazijui faida ya samaki majini. Wao wanaikalia kupenda kupata pesa ya raia, wanashindwa kutekeleza miradi ili kupitia ile miradi waendelee kutoza raia pesa. Na ile hatuwezi ifumbia macho. Hakuna kizuri. Ninaweza kuuliza swali, labda ninyi watangazaji mtakuwa na jibu. Mtupatie tu mradi ambao gouvernement provincial ya Sud Kivu imeshawahi kutekeleza katika tarafa la Fizi na katika jiji la Baraka tangia gouvernement provincial zimeshawahi kuishi hapa. Hakuna hata moja. Kwa sababu gani tusiseme kweli? Inabidi tunasema kweli kwa ajili tupate kuwa huru. Na kukua huru ni kusema yale ambayo yanaonekana mabaya na kupongeza mazuri. Waguverna wetu kweli hawana nia ya kuendelesha Baraka, hawana nia ya kuendelesha Fizi, hata zingine eneo zote katika province ya Sud Kivu, tofauti na pale ambapo wao wametoka na pale ambapo wao wanakaa kama vile wakuu viongozi. Surtout kabla Bukavu haijatombe, ilikuwa kila mradi wa maendeleo ni Bukavu, kila mradi wa maendeleo ni mahali ambapo gouverneur alitoka anapeleka mradi kule kwao, na huku kwengine wanapaacha bila maendeleo. Ndio maana tunalalamika province ya Sud Kivu igabulike na tuwe na province yetu ya Nord Tanganyika.
Kuna kuwa kwenye barua yenu ndio kuna kuwa pointi kama tano hivi ambazo mmeomba kwa wabunge wa jimbo kutekeleza. Huenda unaweza ukaambia wanaokutazama sasa hivi ni pointi gani hizo?
Asante. Pointi ya kwanza ambayo tuliandikia wa député provinciaux kwa ajili ya makosa ya wagavana wetu ambao wao waliyaona ni kusema kwamba wawaitishe katika chumba lao la wabunge ili wagavana wale wawili, gouverneur na vice gouverneur, kila mmoja ajitetee mbele ya wabunge kufuatana na haya makosa ambayo wadepute waliwaona nayo. Wawaitishe, wajitetelee, waonyeshe jinsi gani wanatumikisha pesa za serikali ya jimbo na wajustifie ile mamisio zao zenye wao kila mara wanatoka bila kuenda kujustifie pesa ambazo ile mamisio ilichukua. Ni ile itafanyika katika assemblée plénière ambayo itaitishwa na wabunge. Jambo la pili, tumewaomba waangalie gisi watacréer commission parlementaire ya contrôle, wafanye contrôle kwa hizi harakati zote ambazo hawa waguverna wetu wanafanya. Wakati wanatoa pesa katika mfuko wa serikali ya jimbo, wao wa député kwa mission kubwa ambao wanakuwa nayo ya kufanya contrôle ku pouvoir exécutif ya province, wafanye ile commission, wajue kwa uhakika bila kuwa na mashaka, bila kuwazia, waone vizuri vizuri, je, ni kweli hii détournement ambao wao walisema ni kweli walidétourner pesa za raia? Ni kweli wanatumikisha pesa isiyokuwa katika njia isiyokuwa halali? Kama ile commission inawekwa, najua kwamba watapata majibu kwa madoutes yote ambao wanakuwa nayo. Ingine jambo tuliwaomba wa député waangalie gisi watasaisir Cour des comptes Yaani ni wazifa ambao unafanya uchunguzi wa pesa za serikali. Vile vile waitishe hata Inspection Générale ya Finance IGF ipate kukuja katika province ya Sud Kivu pale Uvira, waangalie mfuko wa serikali unatembezwa namna gani. Na ya mwisho tuliwaomba wasibakie kulialia, waandikie gouverneur wala vice gouverneur motion de censure wala de défiance. Motion de censure ni wakati wanataka kufukuza gouvernement yao yote na waweke gouvernement ya mpya. Wala motion de défiance ni wakati wanaona kwamba makosa inaegamia kwa gouverneur wala makosa inaegamia kwa vice gouverneur, na yule ambaye makosa inamwegamia apate kufurushwa na atoke kabisa, asiendelee kuwa kiongozi ambaye anaweza kuendelea kuharibu province. Ni hizo pointi ambazo tuliwaomba wadepute wetu wazidi kuifanyizia kazi ili mradi province ya Sud Kivu ipate kuongozwa vizuri na raia ipate kujua ya kwamba kweli wanakuwa na wabunge ambao wanafanya kazi yao kama kawaida. Isibakilie tu kulalama kwenye mitandao, kwa sababu wao wanakuwa na manda yetu sisi raia, wanakuwa na manda ya raia ambayo raia liwatuma na kuwaambia kwamba mufanye kazi yenu vizuri. Mahali ambapo mnaona panakuwa chokochoko, ninyi mnaleta suluhisho. Mahali ambapo panakuwa matatizo, mnaangalia jinsi ya kusahisha ili uongozi wa jimbo upate kuwa vizuri.
Ujumbe wako kwa liwali pamoja na makamu wake na vile vile kwa wabunge wa jimbo.
Ujumbe wangu kwa liwali na makamu wake ni kusema kwamba raia inawategemea ninyi, raia haitegemei kwenu uongozi mbaya. Musikilize malalamiko ya raia, wasikilize vilio vya raia kupitia wabunge ambao walisema waziwazi kwamba wanatumikisha pesa za raia njia ambayo haistahili. Ndiyo maana tunawaombeni wapate kuwa kama vile wazazi bora, watumikishe pesa za raia kwa njia sahihi, kwa njia ipasayo, kuliko kuzipeleka katika njia ambazo haifai. Wa viongozi wetu wapate pia kusikiliza wale wa député ambao sisi tuliwapatia mandat, kwa kuwa kupitia wao ndio maana leo wa gouverneur wapo. Uchaguzi wao ndio ilifanya wao wanakuwa wa gouverneur. Kumbe wasiwadharau, wasiwaneglige. Na wa député provinciaux nao vile vile wafanye kazi yao kufuatana na sheria za nchi. Wasiwe watu ambao wakati tu panakuwa tatizo kwao wao binafsi ndio wanalalamika, lakini raia ambao wanatumika kazi zao, walimu ambao wanalia mishahara zao, hawatetelei raia kwa maslahi ya raia. Ile nayo ni faiblesse, ni faiblesse kubwa kwa wadéputé. Walimu walipewa ahadi tena na hao wa gavana hawa wa province ya Sud Kivu, Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano, kuna wakati ambapo alisema kwamba atalipa walimu wa NI 50,000 francs congolais kila mwezi, lakini mpaka sasa inakuwa karibuni mwaka hii hawajapata hata mwezi mmoja. Wadéputé wanajua ile, wadéputé provinciaux, lakini hawajawahi kutetelea kwa sababu wao wanaguswa sasa ndio wanalalamika. Waachane na ile hali, nao wapate kuwa nalalamikia raia ili wapate tena ile confiance ya raia, kwa sababu itakuwa inakuwa uongozi mzuri zaidi sana. Na kwa raia wanaotufata nao vile vile tuendelee kushikamana. Wakati panakuwa makosa madhaifu kwa viongozi, tuwe tunawashauri, tuwe tunayadenonse, kwa kuwa wanakuwa na obligation ya kufanya redevabilité kwetu sisi raia na kuwa transparent surtout mu gestion yao. Inabidi wanaongoza kiukweli, kuwa wazi, tujue pesa za raia zetu sisi zinaenda wapi, zinafanya nini. Kwa hiyo raia wakiwa na ile notion ya citoyenneté na kukuwa revêti na une certaine valeur citoyenne, basi na matumaini ya kwamba tutajenga nchi bora ya Kongo na jimbo la Sud Kivu itakuwa inaongoza vizuri, na matumaini ya kutaka kuwe division ya province labda inaweza kuisha kwa sababu kama patakuwa uongozi bora. Lakini kama hapana uongozi bora, ndo hapa na sisi tutalia tupate province mpya ya Nord Tanganyika ambayo itajiongoza yenyewe na itatekeleza miradi ya maendeleo kwa ajili ya raia.
Orphe Yamonea Kamengele, tunakushukuru.
Ni mimi ninashukuru zaidi sana.